Mimi naitwa James. Mwenzangu nani?
Naitwa Fatma Hassan.
Fatuma. Fatuma, hebu tuambie kwa upande wako wewe, umesikia kwanza, umeshasikia kuna hao ambao wanauza figo?
Nimeshasikia na taarifa zinatolewa katika vyombo vya habari mbalimbali.
Okay. Kwa jinsi ambavyo ulisikia ulipokeaje?
Unajua tatizo watu wanatoa figo kulingana na hali ilivyo tunayoishi, lakini wengine unakuta anatoa si kwamba anapenda, labda kuna ugumu amepitia, ndio maana anaona kiungo ninacho na kinaweza kikanisaidia. Kwa hiyo anaona heri atoe ili apate kusaidika katika maisha ya kila siku.
Kwa upande wako kanisa.
Si sawa, kwa sababu ukizingatia akitoa figo moja afu akaja kupata tatizo la figo hiyo iliyobakia, atapoteza maisha. Na ukizingatia haswa wanaotoa viungo hivyo figo ni vijana, na sasa tunavyozidi kupoteza vijana na ndo tegemeo ambalo wanaweza kutusaidia katika kuikuza nchi katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, ni changamoto inakuwa hiyo kwa taifa.
Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Mimi naitwa James, unaitwa nani?
Mimi ndo Director Mao.
Hivi Director Mau, na wewe upo tayari kutoa figo
Ya, unajua kutoa figo ni jambo la hiari kama ilivyo kwenye kutoa damu.
kwa ajili ya kupata pesa sasa?
Ndiyo inawezekana, lakini nipo tayari kutoa figo ila sio kama wanavyotoa kwa sasa hivi. Mfano kama jana nimesikia kwenye taarifa habari, sikumbuki ni redio gani, walipokuwa anasema daktari mkuu wa Mwanza pale Bugando alikuwa anasema kwamba wanakijiji vijana na wazee wanaenda kuomba kwamba watoe figo. Sasa ile pale inakuwa kama ni uzalendo kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna ya pili tuseme kwamba labda ni upungufu wa maarifa, kwamba anaona kutoa figo apate hela ni kama njia ambayo ya yeye kupata kipato na kuanza kufanya kazi zake, au anahisi kwamba ndo atafanya, yani akipata ile hela ni kama mtaji afu atafanikiwa. So kwa upande wangu mimi labda nizungumzie kwenye pande mbili kwamba kutoa figo ni jambo la hiari kama kuchangia damu. Kwa mtu anahitaji kutoa figo atoe tu kama ilivyo siku ya tarehe 9 ilivyoazimishwa siku ya figo duniani, kusema pimeni figo, kama kuna mtu atoe figo atoe. Ila kwa upande wangu mwingine tena kusema kwamba ni uzalendo, na yenyewe inafaa kwamba toe figo kama kuna mtu anatakiwa ahudumiwe, labda ni ndugu jamaa anahitaji atoe. Ile ya mwisho sasa ya kusema kwamba level ya uchumi, pale inahitajika elimu, kwa sababu sio kwamba ukitoa figo ndio utapata hela. Japo wengine wanasema kwamba nitapata hela nikiumwa zile hela zangu nitazifanyia maarifa mazuri zitanisaidia tena, lakini figo moja ikifeli imeshafeli. Kwa hiyo hospitali au madaktari wana haja kubwa ya kutoa elimu kwenye jamii kuhusu utoaji wa figo kwa niaba ya kupata hela au kipato.
Kuna mtu ana dau hapa na milioni 50, bwana anataka figo yako. Wewe upo tayari?
Nimesema utoaji wa figo ni jambo la hiari. Mimi siko tayari, wala sipo tayari kutoa figo kwa ajili ya ugumu wa maisha, kwa sababu maisha yale yale ndo figo yangu hiyo hiyo ndo maisha. So kama nikitaka kutoa figo nitatoa kwa hiari kama kuchangia damu, ila jamii itoe elimu tu kama inavyotoaga elimu kwenye uchangiaji wa damu, kwamba bwana, hii damu ina faida 1, 2, 3. Na kwenye figo vile vile itoe elimu kwamba figo ina faida ya 1, 2, 3.
Tayari. Vipi?
Hapana shida, poa.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Zena.
Zena, unatoka PCCB.
Yeah.
Okay, nyewe ndo mnapambana na rushwa.
Mm.
Okay. E bana, kuna jambo moja limetokea. Kuna watu bana wanataka kutoa figo, wanauza figo. Sio kama umelisikia hilo.
Yeah, umelisikia?
Umelisikia eh?
Ndio.
Wewe umechukuliaje watu kama ambao wanauza figo zao? Wanajitangaza kabisa bana, sisi tunauza figo, tuko tayari, kama kuna mtu ana milioni 50, e bana zitoe.
Kwa upande mwingine ni sawa kwa sababu wanasaidia jamii. Pia kwa upande mwingine si sawa.
Tufafanulie hapo kidogo.
Yaani nikisema kwamba kwa upande mwingine ni sawa, inamaanisha kwamba kuna watu wanahitaji figo na wako mahospitalini. Unaona? Kwa ni sahihi kwa wao kutoa figo kama msaada, lakini pia nikisema si sawa, baadaye inaweza kuleta tatizo. Huwezi jua hiyo figo moja ambayo umebakia nayo itakuletea shida kiasi gani, alafu umebakia na hiyo moja ambayo naniliu.
Sasa hawa wanajitangaza kwamba wao wanaiuza kabisa. Bwana daktari, kama huko bana kuna mtu anataka kununua huko figo, Ana milioni 50, milioni 30, mimi niko tayari.
Sio, hapana, sio uzalendo, kwa sababu wanatumia viungo vya mwili kama kujipatia faida.
Unaona kuna uzalendo hapo?
Hiyo sio sawa. Mimi ningewashauri tu wajitolee mahospitalini.
Fisha safisha nini kila kitu. Wewe unapiga ngapi?
Aise, yani mimi napigaga yani accountable anasema
Paka ile unakuwa yani uko hoi.
kama bia 20 hivi.
Ndio unakuwa fresh.
Yani hapo ndo akili yangu inakuwa ina switch.
Sio hapo unakuwa tena unajaribu tena figo.
Figo huwezi kuiharibu. Kwani kazi ya figo ni nini? Sinachuja sumu. Yani issue ni kuzingatia tu msosi. Mtu asije akakwambia eti ukitumia pombe kali sijui unaua figo, no. Zingatia diet, you know what I'm saying? So ukizingatia kila kitu kinakaa sawa.
Kuna wana bwana umewasikia mzee baba wanasema wao wanauza figo. Wapo Dodoma, Tanzania, wanauza figo. Na kama kuna mdau bwana anahitaji figo ana
Sema ya rap hilo swala la figo, maana mwenyewe nilikuwa nawatafuta na mpango wa kuuza figo langu moja. Kwa hiyo ningewapata tungeenda sawa. Kwa sababu kuuza kiungo ni maamuzi ya mtu binafsi. Kama mimi ningepata hiyo connection ningeuza, kwa sababu hata nisipouza mwisho wa siku hata nikifa si unakufa na mafigo yako mawili. Sasa si bora tu uuze hata moja upate faida. Au unasemaje hilo swala?
Hiyo imekaa.
Mwezi.
Na kwa mfano
Kwa mimi nikipata connection hata sasa hivi nauza figo langu moja baridi.
kwa mfano ungesema sasa mzee baba mimi nauza figo yangu pap, unaiuza kwa bei gani?
Milioni 100, kama na milioni 100 baridi. Tunaishi Kinyamwezi. Isho sinazingatia diet. Hivyo yani kuuza figo moja sio kwamba utafeli. Au sio? Ni kuuza yani maintenance. Uza ukakaa na figo moja uka maintain. Alafu unaweza ukakaa na mafigo mawili usi maintain. Kwa hiyo nikichomoa moja nitakuwa naishi katika maisha ya ku maintain. You know what I'm saying? Yani issue ni hivyo yani.
Unajipanga nini madayati?
Swala dogo.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunaishi humo. Mimi kama mimi.
Oh, wewe na wana nini mko pamo?
Kinyamwezi hapo kesi.
Hamna maelewano.
Yani no bargain, you know, milioni 100 neti tunafanya biashara. Hivyo yani tunaishi humo.
Mzee baba anasema milioni 100 neti. Milioni 100 neti. Kama unayo na unahitaji figo, yeye yeah, anapatikana Instagram, ametaja hapo peji yake, unaweza ukamcheki pale, uje na milioni 100 cash, yeye anauza figo yake.
Yeah.
Bwana asante, asante sana.
Yeah, that's good. Mwenyewe asante sana kwa ushirikiano wenu. Kwa sasa endapo na wewe nakupa kama utakuwa kama dalali, ukinipatia hiyo connection una milioni zako 20. Milioni zako 20 yani.
Ya udalali.
Ya udalali yani ukinipa connection. Alafu 80 nazizuia. Au unasemaje?
Kibingwa
Kibingwa, alafu nipo serious ujue. Sure, kwa endapo labda kama kuna mtu atanifanyia connection na milioni zake 20, hiyo milioni 80 Kinyamwezi zitakuwa on my pocket.
za kwako, lakini milioni 20 za udalali. Bana, kwanza nikumbushe majina yako.
Mimi naitwa Athmani Kidani. Yeah,
Mani kutoka Voda.
uhakika.
Bana, kuna watu bwana wanauza figo. Sijui kama umewasikia.
Nasikia sikia hizo story.
Kuna watu bwana wanajitangaza bwana, wewe bwana kama kuna figo, unamsikia kuna mtu anataka figo na nini, mwambieni aje kwangu. Kama kuna mwana pale kajitangaza kabisa bana, mimi bana nauza figo yangu milioni 100, ukipata wewe, ukimpata mimi nakupa milioni 20 cha udalali, mimi milioni 80 nabaki nao kibingwa. Bwana wewe kama mdau Mtanzania wa kawaida, umepokeaje maoni ya hawa watu ambao wanauza figo? Wapo Dodoma.
Actually kwa mimi, yani mimi mwenyewe binafsi sidhani kama ni sahihi kuweza kuuza figo kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato, kwa sababu binadamu ana figo mbili ndio, na figo moja inaweza ikafanya kazi pasipo figo nyingine, lakini figo moja haiwezi ikafanya kazi ya figo mbili. Obviously lazima kuna muda utafika, kuna vitu vitafeli. Mwisho wa siku pesa uliotumia unaanza kutumia ambayo umepewa unaanza kutumia kujitibia tena, hata hauifaidi au enjoy. Kwa hiyo mimi naona si sawa,
Sio sawa kutoa au sio sawa kuiuza?
sio sawa kuuza figo. Kuitoa unaweza ukatoa kwa magonjwa, labda imeleta shida moja, wanatoa inabaki moja, lakini sasa kwa kuuza kwa makusudi kwamba unatoa unauza, mimi naona si sawa.
Unawashauri nini sasa?
Wewe unaweza kutoa
Mimi natoa fresh tu, lakini sio kwa kuuza.
yani watafute hela tu kwa namna nyingine, si kwa namna ya kuunanili figo kama hivyo. Njia zipo nyingi. Kwa mfano kama hapa wanapiga picha, wanapata vipato, wana familia hawa, wanalisha familia. Sasa je, leo hii ukauze figo ya nini kama Mungu amekujalia mikono, miguu, macho, unafanya kazi?
Figo ya nini?
Bwana, shukrani sana mwanangu kutoka Vodacom.
Poa poa.
Mwanangu kibingwa sana, shukrani sana.
Poa, uhakika.
Uhakika. Bonanza lile mlilete tena mwanangu. Tutaishi nalo. Wauza figo, wauza figo, Nyerere Square. Wauza figo, wauza figo, wapo Nyerere Square hapa. Kaka vipi? Wewe unanikimbia kimbia nini? Au unaona unataka kuuza? Bro, kwema. Mambo vipi bro? Harakati. Aongeaje? Unakupigwa bwana. Fresh. Tatizo ni kamera na maiki. Bwana mimi nawatafuta bado wauza figo bwana. Bado nawatafuta wadau ambao wanauza figo. Nawatafuta wadau bwana ambao wanauzauza figo bwana. Ngoja nikakaa. Ngoja nikae hapa na mzee wangu. Mzee kwema? Kabisa mzee wangu kwema? Shikamoo. Mzee bwana, mimi naitwa James. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Agostino.
Mzee Agustino bwana, si tumepita hapa Nyerere Square, kuna watu bwana vijana bwana wanajitangaza wao wanauza figo. Umewasikia hao vijana wanauza figo?
Na nilisikia kidogo wanasema wanauza figo. Sasa sijajua ni kwa nini.
Wanasema bwana kama kuna mtu bwana na milioni 100, milioni 50, si wengine tunatafuta mtaji na nini. Bwana figo ipo inauzwa.
Mimi bana nimesikia jana usiku kuna kijana wangu alikuwa na radio ya simu yake. Ndio nimesikia hiyo taarifa watu wanauza figo, sijui ugumu wa maisha. Lakini nachoangalia ni kweli ugumu wa maisha, lakini sio mpaka uuze figo. Ugumu upo kweli wa maisha, lakini sio mtu uuze figo. Yaani kwanza kuuza figo ni dhambi unapouza figo. Kwa nini uuze mwili wako?
Lakini si ugumu wa maisha mzee, na wanatafuta.
Nguvu anazo za kwenda kulima akalime. Lakini ubuze figo. Utauza ya kwanza na ya pili utauza halafu unakufa. Sasa umesaidia nini? Umesaidia nini? Kwa sababu utauza ya kwanza, hiyo hela hutokaa nayo miaka 10. Itaisha tu. Sasa utakumbuka na nyingine iliyobaki, unaenda kumalizia. Si umesha kufa. Sasa umesaidia nini? Kwa nini vijana tusiende, wazee tu tunaenda tunalima. Kwa nini kijana usiende ukalime? Utafute maisha kwa jasho, sio uuze figo. Alafu baadaye ukinani kidogo tena unarudi hospitali tena wanaanza kukutibu. Tena unakumbuka hii serikali sijui imekosea nini, kumbe haina kukosea, ni wewe umekosea.
Kwa hiyo kutoa ni sawa, lakini kuuza ndiyo vibaya.
Hiyo vibaya. Kwanza ni dhambi kuuza figo ya kwako unauza. Labda
Hivi mzee wangu, kipindi chenu nyinyi miaka yenu hiyo, kuna watu walikuwa wanafanya hivi vitu kama hivi au ni kipindi hiki tu?
mimi ni kipindi hiki tu. Na sijajua ni kwa nini. Ni kipindi hiki tu. Tena ni kidogo tu, lakini kwa sababu wameshaanza kutangaza mtu anauza figo. Tunashangaa hata mataifa ya wenzetu watasikia Tanzania wanauza figo. Mataifa ya wenzetu wasikie Tanzania wamekuwa masikini mpaka wanauza figo. Ni aibu. Ni aibu. Yaani ni kubwa, hata kiongozi mwenyewe ataona kweli ni aibu.
Kubwa sana.
Kwa nini wauze figo watu?
Sasa wewe una vijana, una watoto, lakini pia na imani mzee wangu wewe una wajukuu au hata vitukuu wanaweza kuwa wanakuja. Unawaambia nini sasa hawa ambao wanauza figo?
Ni tatizo, huwezi kuuza figo. Bora ujitahidi uende ukatafute eneo ulime, upate, utengeneze biashara ya nini, si hata hiyo wengine wanatembea na biashara ndogo ndogo. Lakini sio uanze hata mjukuu wangu nisikiaje anakuja anauza figo, shida yake nini? Mikono anayo, macho anayo, akili anayo. Kwa nini asitafute eneo alime, bustani apate? Sasa unapouza figo tayari hata wewe utakuwa haupo. Utakuwa haupo. Ukiuza figo, yani hakuna mtu anayeuza kiungo. Kwani ukiuze kiungo wakati bado na unatembea? Kwani ukiuze? Kwanza ni dhambi unapouza figo. Labda itokee tu dharura imetokea, labda mtoto labda kafeli, sijui kafeli, labda hapo utoe. Ni kweli unatoa kwa sababu yule unamsaidia. Lakini sisi eti maisha magumu, unaenda kutoa figo uuze, milioni hizo zitaisha na baadaye utaenda kumalizia na nyingine. Sasa umesaidia nini?
Mimi siku ya leo nilikuwa mitaa ya Nyerere Square, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Nimepiga stori mbalimbali pamoja na vijana, lakini pia changanya changanya wakina mama pamoja na wazee kutaka kufahamu nini maoni yao kuhusiana na hawa ambao wamejitokeza na wanatafuta mpaka madaktari kwa ajili tu ya kuweza kuuza figo.
Nimemsikia moja kati ya vijana wanasema kwamba wao wako tayari bwana kuuza figo, hata kama wakipata madalali ambao wanauza hizo figo, wao wapo tayari na watapata cha udalali, lakini pia yeye kingine cha kwake atakiweka kibindoni. Sio sawa kuuza figo, hata sheria pia zinakataza, lakini unaweza kuchangia kwa hiari, kwa mapenzi yako wewe kama Mtanzania. Kutoka kipande cha Dodoma, makao makuu ya nchi, Nyerere Square, mimi ni James Bunuma. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe